Usiyelala, usiyelala, usiyelala. Wewe ni Mungu usiyelala, usiyelala, usiyelala. Wewe ni Mungu usiyelala, usiyelala, usiyelala. Oh, wewe ni Bwana unayeweza, unayeweza, unayeweza. Wewe ni Bwana unayeweza, unayeweza, unayeweza. Oh, wewe ni Baba unayetosha, unayetosha, unayetosha. Wewe ni Baba unayetosha, unayetosha, unayetosha. Oh, wewe ni Baba kimbilio, kimbilio, kimbilio. Wewe ni Baba kimbilio, kimbilio, kimbilio. Oh, wewe ni Baba mponyaji, mponyaji, mponyaji. Wewe ni Baba mponyaji, mponyaji, mponyaji. Oh, wewe ni Baba unayetosha, unayetosha, unayetosha. Wewe ni Baba unayetosha, unayetosha, unayetosha. Shangilie Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni, ninakutukuza Baba kwa ajili ya sisi wote. Umetujalia pumzi ya uhai mpaka hivi leo, ni wewe Bwana. Maana hatuna pumzi ya kwetu, hatuna uweza wa kwetu, bali kila kitu chatoka kwako Bwana. Wewe uliye muumba wa mbingu na nchi. Baba, umeumba mbingu, ukaumba na nchi, ukatuumba na sisi Bwana. Tunakutukuza mfalme wa falme, maana wewe ni Mungu wa wote wenye uhai. Ninakuinua mfalme wa falme, ninakutukuza Baba yetu uliye juu, ninaliinua jina lako hata kwa wakati huu. Sante Baba, hata kwa vipindi vyote ambavyo vimekwisha kupita Bwana, kuanzia asubuhi mpaka muda huu, ninakuinua, ninakutukuza. Sante Baba kwa ajili ya watoto wako hawa ambao Baba siku ya leo umewapaka mafuta kufika mahali hapa. Baba ninakuinua, ninasema asante. Sante Baba hata kwa mchungaji wa mahali hapa uliyemtia nguvu na uweza ukampaka mafuta, na haya mafuta Baba yameendelea kutenda kazi mpaka hivi leo. Endelea kumsimamisha Bwana kwa mafuta yako ya Roho Mtakatifu ili akazidi kusimama zaidi na zaidi katika jina la Yesu. Baba, ukatufundishe sawasawa na jinsi ambavyo umetukusudia siku ya leo. Baba, uwepo wako Roho Mtakatifu uwe nasi. Baba, tunakualika uwe nasi. Mapenzi ya mwili tunayavunja, bali tunahitaji mapenzi ya mbinguni yakatimie mahali hapa katika jina lako takatifu, amen. Tuketi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Siku ya leo imempendeza Mungu, nimemshukuru Mungu pia nimeweza kufika mahali hapa ibada kuli. Nimewamisi. Amina. Nimewamisi watoto wa mchungaji wa ibada kuli. Mungu awabariki sana, nimekuja kwa wajukuu. Bwana asifiwe.
Ujumbe wa leo unasema siri na nguvu ya imani. Siri na nguvu ya imani. Siri na nguvu ya nini? Ya imani. Siri na nguvu ya imani. Siri na nguvu ya nini? Ya imani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Imani ni nini jamani wapendwa? Imani ni nini? Imani ni nini? Nikisema imani inamaanisha nini? Ni jina la mtu au ni nini? Ni kuamini. Shangilie Bwana. Mtumishi wa Mungu amesema ni kuamini. Mwingine, imani ni nini?
Kuamini na kutenda yale yanayompendeza Bwana Mungu.
Kuamini na kutenda yale yanayompendeza Bwana Mungu. Amina. Barikiwa mtumishi wa Bwana. Mwingine, imani ni nini? Imani ni matobola au imani ni nini? Imani ni kitu gani? Inawezekana ni manumbu, labda imani ni nini? Mtumishi katuambia imani ni kuamini yale ambayo Mungu ametukusudia. Yale ambayo Mungu ametukusudia. Unaamini kile ambacho ni cha yule unayemwabudu. Unaamini kabla hata kitu hakijatokea. Hiyo ndio imani. Tunaamini hata kabla hakijatokea. Ninaamini. Ninaamini kwanza. Lakini pia siwezi kuamini kama sina neno ndani yangu na kwa sina imani, kwa sababu hilo neno likikaa ndani yangu ndo napata imani. Kumbe siwezi kuamini kama sina neno. Unaweza kuniambia nimepika matobola, nitaamini kwa sababu nitaenda jikoni kuyaona. Si ndio? Nitaenda kule kuyaona, haya ni mafiga yamechemsha, nafunua naona. Lakini imani ya Bwana, tunaamini Mungu yupo kupitia imani. Hamna mtu ambaye amewahi kumuona live. Lakini tunaona malaika zake, tunaona watumishi wake, tunaona tunatumiwa jumbe mbalimbali kutoka kwa watumishi wake, lakini hatujawahi kumuona Mungu live. Lakini tuna imani Mungu yupo. Kwa tuna imani Mungu yupo. Kwa tunahitaji imani ili tujue huyu Mungu yupo. Lakini bila imani hatuwezi kujua kama Mungu yupo, kwa sababu hatujawahi kumuona. Lakini tunachokiona ni matendo yake makuu, jinsi ambavyo tunabarikiwa, jinsi ambavyo tunapiga hatua. Huyo ndio Mungu. Hivyo ulivyo ni Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ulivyo ni nani? Ni Bwana. Bila yeye usingekuwa hapo. Hivyo unapopumua ni Bwana. Yaani ukipumua tu, ukivuta pumzi, mwambie asante Bwana, kwa sababu ni yeye. Ameenea kila mahali. Yeye yupo kila mahali. Hana mwisho wala hana mwanzo. Yaani anaenea kila mahali. Huyo ndio Baba wa mbinguni. Mbinguni yupo, duniani yupo, yupo kila mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa leo tunataka tuone siri na nguvu ya imani. Siri na nguvu ya imani. Imani. Tumefundisha mara nyingi imani, lakini kuna nguvu katika imani kumbe. Tukuamini kuna nguvu fulani. Ili kitu kitokee lazima niwe nina nguvu ya kuamini. Kwa sababu hayupo aliyemuona Mungu live. Na maandiko yamesema ukimwona Mungu live unakufa. Hayupo aliyewahi kumuona. Lakini tunaona malaika zake kwa sababu anawatenda kazi, anawatuma kwa ajili yetu. Anasema na sisi kupitia watumishi wake. Anasema na sisi kupitia malaika zake. Wanatuletea jumbe mbalimbali. Yupo Roho Mtakatifu anasema na sisi. Lakini yeye Baba hatujawahi kumuona. Lakini kuna watumishi wake ambao anatuma kusema na sisi. Kwenye ulimwengu wa roho tunaona mambo makuu, tunawaona watumishi wake ambao wanatumwa kwa ajili yetu. Kupitia wao tumemuona Bwana.
Kupitia watu umeona uwezo wa Bwana. Hata ushuhuda ulionao tu tosha ni Bwana. Yaani mimi tu hapa nikikupa ushuhuda utasema huyu ni Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Angekuwa sio Bwana hata hapa nisingekuwepo. Siku nyingi wangeshaniimbia wimbo wa kwenda kaburini, shazikwa, shasahau. Hata hapa ibada kuli ningekuwa sipajui, yamkini ningeshazikwa huko Singida siku nyingi. Kwa sababu mambo niliyoyapitia nilikuwa napita kwenye mauti mauti hivi. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu kulikuwa kuna nguvu ya kunivuta kunitoa pale. Ikampendeza Mungu kwamba huyu asipotee, maana nimekuja kwa ajili yake. Ndio maana unaniona niko hapa. Lakini angekuwa sio huyu Mungu, mimi huyu nisingekuwa hapa. Nisingekuwepo kwanza. Kwa sababu maisha yangu ni ushuhuda mtupu kama nisingekuwepo hapa. Hatua zangu zilikuwa ni tosha kwamba nisingekuwepo hapa. Kwa sababu tu Mungu alinipigania. Akasema huwezi kufa sasa hivi kwa sababu bado nakupenda. Ndio maana niko hapa unaniona. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tusome waraka wa kwanza wa Yohana. Tuanze na hili andiko hapa. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:1. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa kwanza. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Imeandikwa, wapenzi wa ibada kuli. Imeandikwa, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Wapenzi katika Bwana, wapenzi wa ibada kuli, tunaambiwaje? Msiziamini kila roho, bali Biblia hazipo, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametukia duniani. Wapenzi, nikisema wapenzi nina maana sisi wote tuna imani hii moja, tuna roho anayetuongoza ni huyu mmoja, tunachokikusudia ni hiki kimoja. Sasa nyie wapenzi ambao mna imani moja, Mungu mmoja, roho hiyo hiyo inayotuongoza ni moja, naambiwa sasa zichunguzeni hizi roho, maana sio kila roho yatoka kwa Bwana. Amesema kuna manabii wa uongo wametukia duniani. Tunazijaribuje hizi roho? Yaani utajua hapa mimi ninanena na roho wa kweli aje? Utajuaje mimi hapa? Yaani utaijaribuje yule roho ambao ananena na wewe? Sisi wapenzi sasa wenye imani moja tunajua roho anayetuongoza ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Sasa sisi wenye imani moja, nimetoka hapo nimeenda sehemu nikawa nasikiliza mahubiri fulani, ndani lazima Roho Mtakatifu atakwambia huyo roho anaonena ni roho gani. Kama ni wa Bwana atakwambia, kama sio wa Bwana atakwambia, kwa sababu yupo anayejua kuzichunguza hizo roho. Kwa huyo anayejua kuzichunguza hizo roho unatakiwa uwe naye, ambaye ni nani? Roho Mtakatifu. Zijaribuni hizo roho, zichunguzeni hizo roho, maana manabii wa uongo wametukia duniani, na wenyewe wanakuja kama manabii wa ukweli, wanakuja kwa mfano kama ni wa kweli, kumbe ndani ni uongo mtupu, kumbe ndani wamejaa uongo mtupu. Lakini ukiangalia kwa jinsi ya mwili huwezi kumgundua, lakini ukiwa na yule wa rohoni anayependa kwenda kuchunguza roho mwingine, atakwambia hapa hakuna.
Huyu anayenena sio roho wa Bwana wa sisi wapenzi ambao tuna imani moja, tuna nia moja, tuna imani moja na tuna roho mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sisi wenye imani moja, usijaribu kuongeza roho nyingine ambayo itakuja kuvuruga imani yako. Ukienda kwa mganga umeongeza roho nyingine ambayo sio roho wa Bwana. Umeenda kwa sangoma pale, niangalie, tim tim tim, nimeona jirani yako. Kumbe jirani yako ni Lewina. Unaweza kusema ni Lewina alivyo mzuri hivyo ameniloga. Kumbe linakudanganya. Nimemuona mzuri ana hipsi. Unaanza kuwaza atakuwa tu ni Lewina. Hivyo atakuwa tu ni Mama Ibu. Atakuwa, unaanza kuangalia hivi pale jirani yuko nani? Unaanza kutafutia mtu, unamtafutia sababu kwa sababu tu mganga kwa kuambia huwa yuko hivi, huwa yuko hivi, ni mzuri kidogo, ni mweupe, anarembua kidogo, akitembea kama twiga, ananyata fulani hivi, ndo huyo huyo. Unaanza kuwaza atakuwa ni Vero. Kwa sababu akilini kwako unawaza huyo jirani aliye karibu yako atakuwa labda ni Daniela, atakuwa labda ni Maria hapa. Unaanza kumuwazia kwa sababu tayari kuna roho nyingine ambayo unataka kuingiza ndani. Kama unataka kujua mchawi ni nani, muulize Roho Mtakatifu, ninataka kujua hapa, je, ni sawa sawa au sio sawa? Unaye Roho Mtakatifu, una haja hata ya kuhangaika. Muulize Roho Mtakatifu, ni sawa hivi? Hii roho ni sawa? Hichi ninachokisikiliza kutoka kwa mtumishi fulani ni sawa? Atakwambia tu, utasikia ndani anakwambia hapana au ndio. Atakushuhudia kwa sababu roho zetu zinashuhudia pamoja na Roho Mtakatifu. Yaani roho yako wewe huwa ina mawasiliano na Roho Mtakatifu.
Amina.
Usianze kukisia, usianze ile kwa unakaa unabuni buni. Ingia magotini, mwambie uko Roho Mtakatifu ulio wa kweli, na wewe ni kweli, utaenda kunionesha kweli.
Amina.
Kwa sababu wewe ni wa kweli, hujawahi kusema uongo. Kwa hiyo zichunguzeni hizi roho. Yamkini tunaenda kuongeza sasa. Sisi wenye imani moja hapa tunamwamini Mungu mmoja, tuna imani moja, lakini tukienda kwa waganga wa kienyeji tumeongeza roho ngeni kwetu. Tumeleta roho ngeni kwetu. Tumemleta roho ambao ni mgeni, anakuja hapa, yani huyo roho yeye ana vitu vyake vingine kabisa, sio vya imani hili moja la sisi wapenzi. Sio wapenzi wale ambao anajua watu ile ni Mungu pekee. Yuko wapi? Mapenzi ya wawili anajua nani? Mungu pekee. Sasa huyo Mungu pekee ndo wapenzi ninaowaongelea hapa, ni wapenzi wasikilizaji. Jamani,
Amina.
amejifungua mpenzi.
Amina.
Jamani, mbona hamsemi sasa? Mchungaji, mbona hujaniambia mtoto wako jamani?
Amejifungua.
Hey, mbona huyu mchungaji wenu jamani anaficha siri, hajaniambia. Kumbe mpenzi amezaa. Jamani mpenzi, tutaenda kumuona. Kwa ni watu wenye imani moja, wenye roho moja. Kama una roho wa Bwana, hauna haja ya kuongeza roho nyingine.
Amina.
Kama una roho wa Bwana, hauna haja ya kuongeza roho za roho zingine ambazo zitakuwa ni ngeni kwako, zitakusumbua. Bwana Yesu apewe sifa. Tusome Yohana 4:24. Yohana Mtakatifu. Yohana 4 mstari wa 24. Yohana 4:24. Imeandikwa Yohana 4:24. Tumefika? Imeandikwa hivi: Mungu ni nini? Ni roho. Nao wamwabudio yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa kama una roho anayetoka kwa Bwana, haina haja ya kuongeza roho mwingine, kwa sababu Mungu ni roho. Nao wamwabudio katika roho na kweli, wanaopaswa kumwabudu ni wale wamwabudio katika roho na kweli.
Amina.
Sasa kama una huyo roho wa kweli, unataka kuongeza roho mwingine wa nini?
Amina.
Huyo roho mwingine atakaye kuharibia atakupoteza, kwa sababu sio wa yule wa imani moja, sio yule ambaye anataka kunena kunia mamoja. Huyo atakufarakanisha. Na ukishaenda kumjua roho mwingine, roho wa kweli ndani yako anaondoka, kwa sababu hachanganywi. Mungu wetu ana wivu, hachanganywi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hachanganywi na chochote kile. Yeye ni kweli. Kweli haichanganywi na uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo usidanganyike kwamba mimi ngoja niende sasa kutafuta roho mgeni mgeni anisaidie, kwa sababu huyu roho amenyamaza. Ukiona Roho Mtakatifu amenyamaza, ujue umetenda dhambi, my dear. Ukiona kila ukimuuliza amekaa kimya, hauko sawa sawa naye, anza kutengeneza. Kila ukiomba kitu hakitokei, anza kujikagua, kwa nini hakitokei? Yamkini hausikiki kwa sababu tu Mungu anasema hawasikii walio na dhambi. Roho Mtakatifu amekaa mbali na wewe kwa sababu tu umejaa dhambi, kwa sababu tu haujaenenda sawa sawa, kwa sababu tu kuna vitu ambavyo unajichanganya navyo. Kusengenya wewe, kupeleka maneno ya umbea wewe, kwenda kuangalia matobolo kwa jirani wewe, kuto kuosha nywele ili ulale msafi wewe, unanuka kikwapa wewe. Sasa ni nini? Ukiachwa unaanza kusema ni mume wangu mimi amepata kule watu wasafi wasafi, watoto wadogo warembo. Wewe ni mchafu, ndio maana kapataje. Hebu kuwa smartphone uone. Hebu chukua kale ulale, sio kisikisi unatoka kwenda kwa pale anaona kaharufu kazuri hata kukumbatia tu. Sasa wewe unanuka kikwapa, hata kukumbatia saa ngapi? Jamani, hata kadodola mtoto kakufanya fanya hivi ndo hugete. Mwingine analala na ligauni la mchana kutwa kitandani. Ni nini lakini? Mbona hamui wa romantic, hamvutii? Kwani basi wa romantic mliolewa na sisi ambao bado tuoneshe basi tuna mvuto wa kuelekea kwenye kile ambacho kinakusudiwa.
Hata mtu amekuja amelewa, hapo perfume ataisikia saa ngapi?
Ataisikia hiyo perfume.
Ah.
Yuko Keivani.
Amepiga mbili, mmoja ya baridi, nyingine ya moto.
Sio za
Unatafuta pozi la kulewalewa na wewe. Unaanza na wewe kutoa macho kama unayageuza hivi, yani unakuwa ni mleo, lakini unakuwa ni mleo wa Roho Mtakatifu. Yani unaanza kuanza kumgusa ama unamgusa hapa, kumbe Roho Mtakatifu ametamalaki na pombe aache.
Hiyo perfume ataisikia saa ngapi?
Ataisikia tu. Yaani baadaye ukishampiga mabusu mawili matatu pombe inaisha. Oh, Mama Ibu, mbona unakisa na mimi lakini? Anasababisha acha pombe si ni wewe? Si ndio? Madavidavi yako yanasababisha mume wako yeye anaona sasa pombe ya nini tena? Ngoja nie kwa mke wangu kwa sababu sasa wewe kila siku akija mchafu unalala na gauni la mchana, yani ile uliovaa sasa hivi mpaka usiku unalala nalo. Kuwa basi msafi uvutie. Hata sisi wanaume tunaopita pita tunaona jamani fulani, hapo sawa, hata nikioa inapaswa. Sasa wewe nguo uliyopikia mchana umeipaka maugali na kitandani unayo, wewe wa wapi? Mbona hauna ushirikiano? Tunaweza kujiuliza wewe una roho gani wewe?
Wasema tu.
Nasema kwa sababu na mimi jamani si kwenye ndoa nimepita huko huko. Mtu anakuja hana pozi na wewe unalitafuta. Naambia baba leo una pozi. Achana na mimi. Naambia unaachana. Namfuata huko huko. Achana na mimi bwana, nimechoka wewe.
Unakutana na kofi.
Kutana na kofi, unalala humo naye ukikaa kama unanipiga kofi, unafanya fanya hivi.
Labda haijaingia.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe, kwamba labda halijaingia. Bwana Yesu apewe sifa. Waibrania 11:1.
Hautoki nduki. Wenyewe saambiwa wa romantic ndio maana mnachapwa makofi. Wewe anza madoido. Kuna mmoja aliniambia ukianza madoido anasema umefundishwa na nani?
Ndio haya anamwambia hizi staili mpya umetoa wapi?
Eh? Hizi staili mpya zimetoka wapi? Mwambie zimetoka kwa Bwana. Eh? Jamani, zikitoka kwa Bwana ni kosa. Kila siku tunajifunza mambo, tuna improve taratibu taratibu. Waibrania 11:1 inasema hivi: basi imani ni kuwa na nini? Na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tarudia tena. Basi imani, Waibrania 11:1. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kumbe imani natakiwa niwe na hakika na mambo yatarajiwayo, hakika na mambo yanayokuja. Yaani unataraji mambo ambayo bado hujayaona, lakini unakuwa una uhakika na mambo yatarajiwayo. Hiyo ndio imani. Pia unakuwa bayana na mambo yasiyoonekana. Kwa ninaamini kitu ambacho bado sijakiona. Nina imani bado sijakiona, lakini ninaamini tayari nimekipata. Ninaanza kukiimagine, ninaanza kukivuta, ninaona hiki hapa. Kama ni mume namuona huyu hapa. Kama ni kiwanja nakiona hichi hapa. Yaani nikifumba macho naona kiwanja changu. Ninamuona mume wangu huko aliko, aje. Ninayaona maisha mazuri yalipo yaje, kwa sababu tayari nina uhakika na yatarajiwayo. Bwana Yesu asifiwe. Nina uhakika na yatarajiwayo, kile ninachokihitaji. Kama ni mtoto ninafumba macho ninamuona mtoto wangu huyu hapa. Ninakuwa nina uhakika, ili Mungu anakuja kutimiza kile ambacho una uhakika nacho. Hatimizi mashaka mashaka.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hajawahi kutimiza mashaka ulionayo eti yazihirika. Kama una mashaka mashaka, baki na mashaka yako. Lakini kama una uhakika, kila kija moyoni mwako, kumbe ana uhakika na kupata mtoto, ana uhakika na kupata kiwanja, ana hakika na kupata mme. Anakuja, si una uhakika. Wewe kama unatafuta mume, kuwa na uhakika kwamba huyu hapa. Lakini wakati unakuwa na uhakika na wewe kuwa smart. Hilo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kuwa smart my dear. Oga kabisa upendeze. Sasa mchafu mchafu eti nimeokoka kweli naombaga kanisani tuwe wachafu wachafu. My dear, hilo ni hekalu la Roho Mtakatifu, ng'aa kabisa. Ung'ae kabisa kabisa. Uwe smartphone. Upendeze kabisa. Sio smartphone simu jamani. Uwe smart. Uko phone unakuwa umeishikilia. Nikisema smartphone inakuwa niko smart, alafu kafoni hapa. Natembea kwa madaha yote kwa sababu nina Mungu aliye hai.
Amina.
Lakini tu usitembee kwa kujionesha, ila tu mimi ni mzuri, natembea tu kawaida yangu. Sio kwamba naenda kujionesha, huko ndo tatizo linakoanzia. Wewe unasema fulani akanione. Tembea tu kwa sababu nina uzuri wa kiasili wa Kiafrika. Kwa hiyo ninatembea tu kwa sababu natembeaga hivi hivi, usiongeze madoido mengine.
Amina.
Unaanza kubadilisha muondoko. Sijui jamani. Ukiulizwa yani unatembea kama vile umeinama ili huku paje juu hivi. Ni nini? Ukiulizwa mbona nimeumbwa hivyo hivyo, kumbe ule unapafanya panakuwa hivi. Yaani tunakuwa tukuelewi wewe ni lenzi mbinuko au mbinuo au ni lenzi mbonyeo, hata tukuelewe. Kwa hiyo nikisema kwamba kwenye hii Waebrania imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ninaamini hata kitu hakijatokea. Tunakumbuka Adamu pale bustanini alikuwa hana haja ya imani kabla hajaanguka. Alikuwa hana haja ya imani kabisa, kwa sababu alikuwa ana uhakika Mungu huyu hapa ninaonana naye. Alikuwa hana haja ya imani. Lakini Adamu alivyoanguka akakosea pale bustanini, walikula tunda. Ilikuwa tunda gani? Kwa nini hamjui? Yeye walikula tunda gani kweli? Apple.
Au papai? Au walikula nini ya? Ukwaju. Eti tunda gani walikula? Mwana maombi wangu. Ilikuwa ni tunda gani?
Tendo la ndoa.
Tendo la ndoa. Ndio alilokula. Kumbe tendo la ndoa linaliwa. Eh? Eti Hamisi. Ilikuwa ni tunda gani bustanini? Hujui? Lewina. Tendo la ndoa linaliwa kweli jamani? Eh? Kwa na mimi nianze kulitafuta sasa nikalile. Kumbe lile linawezekana ni tamu ukiligusa. Ni Daniela na mambo. Ilikuwa ni tendo la ndoa. Mchungaji, watoto wako ndivyo ulivyowafundisha? Eh? Hujawafundisha? Wana mambo mazito. Itabidi je nikae ibada kuli hata wiki nzima nitapata na mchumba. Wana mambo mazito. Bibi amebidi acheke kwa sababu ameshangaa. Haya ni mambo gani tena? Watoto wa mchungaji Ana, jamani. Kabla Eva ndo alianza kula tunda. Kwa hiyo kumbe Eva alikula tunda lile lilikuwa ni maana kabla ya Adamu Eva ndo alianza kukosea, si ndio? Kwa hiyo kumbe Eva ndo alikula tunda ambalo ni tendo la ndoa. Kumbe tendo linaliwa. Mna mambo mazito watoto. Naombeni niwaweke vizuri ili hapo tuende sawa. Mna mambo mazito makubwa na sio yaweza. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kile ambacho unaweza kukifikiria. Tangu tunazaliwa tulikuwa tunasikia hilo tunda hivyo hivyo kama mnavyosema. Hata mimi nilikuwa nasikia pia, lakini kwa sielewi kwa nini. Kwa nini? Wakati najiuliza kwa nini, kwa nini, namuuliza Roho Mtakatifu aliye wa kweli, hilo tunda lilikuwa tunda gani? Kwa sababu kipindi hicho nilikuwa naambiwa hilo tunda lilikuwa ni Adamu, I mean Eva alifanya mapenzi na nyoka akanogewa. Kwa akaenda na kwa Adamu. Sasa mume wake akamwambia kwa kuwa nimeshanogewa na samenaga huku sasa tuendelee. Lakini sio hivyo wapendwa, wapenzi katika Bwana. Ile tunda ambalo Eva alikula pale bustanini ilikuwa ni mafundisho. Kulikuwa kuna mti wa uzima na mti wa mema na mabaya. Wakaambiwa huu mti wa mema na mabaya, ya ujuzi wa mema na mabaya msile, ila miti mingine ile yote mwaweza kula matunda yale ya miti hata ya uzima mnaweza kula, ila huu wa ujuzi wa mema na mabaya msile. Hiyo ni mada ndefu, lakini nitakupa tu ujue kwamba sio tendo la ndoa, ila ilikuwa ni mafundisho ambayo Eva aliyapata. Mafundisho hayo yalikuwa yanapita ufahamu wake, yani alipata mafundisho ambayo yanazidi ufahamu, kwa sababu Mungu aliweka huu mti. Na hiyo miti ambayo inaongelewa kwenye bustani ya Edeni walikuwa ni malaika. Hiyo miti ilikuwa inapumua, inaongea, ina ufahamu, kwa sababu ukiambiwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya, huu mti ulikuwa ni hai, ulikuwa unapumua, una ufahamu. Walikuwa ni malaika zake ndani ya bustani ya Eden. Kwa bustani Eden ni eneo ambalo aliumbwa Adamu akaja akawekwa pale kwenye bustani. Akaambiwa mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya usile, ila miti mingine yote unaweza mkala. Sasa linyoka likaja. Huu mti wa mema na mabaya, mafundisho malaika huyu sasa, wale walikuwa ni malaika, yani huyu malaika wa ujuzi wa mema na mabaya, huyu malaika wa uzima, na miti mingine ilikuwa ni mingi mingi ambayo ni malaika zake. Kwa hiyo Eva yeye wakati yuko sasa pale bustanini akana juu kametoka sasa kaeva kwenye ubavu wa Adamu. Kameumbwa kaya lile neno, kalikuwa bado hakajatolewa kwenye ubavu. Kalikuwa bado hakajaumbwa. Lakini kamekuja kutoka na lile neno kwamba tuliambiwa huu mti tusile, ila huo mti mwingine tule, ila huu tusile. Kwa sababu huu mti ukila, ndio maana linyoka limekuja kumwambia hakika hautakufa. Lakini Mungu alisema ukila hakika utakufa. Si ndio? Linyoka likamwambia a, ukila hakika hutakufa. Utakufanana na nani? Na Mungu. Huu mti au huyu malaika aliyebeba mema na ya ujuzi wa mema na mabaya, ilikuwa ni mafundisho ya juu ya kupita fahamu. Alivyoyapata akachanganyikiwa. Yaani unaweza mtoto wa darasa la kwanza uweze ukampeleka akapata mafundisho ya darasa la 7, atachanganyikiwa, atakuwa na akili za kuzidi ufahamu wake. Mtoto wa form 1 uweze ukaenda kumpeleka kwenye mafundisho ya form 4, atapata.
Akili za kukuzidi, yani zinakuwa zinazidi ufahamu wake alionao. Sasa huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya alikuwa hatakiwi kula Adamu kufundishwa, kwa sababu yeye alikuwa ana mwili wa nyama. Yale mafundisho yaliwafaa wale malaika ambao ni roho, wale viumbe wa mbinguni ambao ni roho. Yeye kwa kuwa alikuwa ana hii nyama, hayo mafundisho yalikuwa ya kiwango cha juu, hakupaswa kufundishwa. Sasa Eva akaambiwa hakika hutakufa. Eva akaenda pale kwenye huyu malaika, akamwambia nifundishe. Akafundishwa kwa anaona, yani anamjua Mungu alivyo, yani akapata ufahamu wa kuona kumbe Mungu, moyoni mwa Mungu kuko hivi. Yani akafundishwa vitu vya kumzidi akili yake. Alipata mafundisho ya kuzidi fahamu zake Eva. Kwa alipopata hayo mafundisho, kukimbia sasa kwa Adamu, ndio hilo tunda. Tunda ni yale mafundisho ambayo aliyapata. Akaenda akamfundisha na Adamu, kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi, kumbe mimi nimeshafundishwa hatutakufa. Na Adamu akayajua hayo mafundisho. Ndio tayari wakawa wamekosea, kwa sababu Mungu aliwaambia hakika mtakufa. Wakajikuta sasa badala wawe rohoni wakawa mwilini, wana mwili kama hii ya kwetu, ambayo kweli hii mili hii inakufa, lakini ile mili waliokuwa nayo mwanzo ilikuwa haifi. Kwa hakika utakufa, ni lazima tufe, kwa sababu tayari tulikosea. Ule mwili wa kufa ukaja kuvaa, ambao huo mwili ndio huu. Kumbe tungekuwa tuna mili ambao haifi. Kwa kuwa tulikosea, hakika utakufa. Sio kwamba alikuwa anatakiwa afe pale pale, ile hakika utakufa, utaishi, utaishi, baada ya hapo utafanyaje? Utakufa. Kwa ni kweli hakika tutakufa. Kwa wasingekula huu mti wa mema, ujuzi wa mema na mabaya, wangeenda kuanzia kwenye ujuzi wa uzima, ule mti wa uzima, wangepata uzima, wasingetamani huu mti, kwa sababu ndio ilikuwa kusudi kwa waanzie kwenye uzima wa milele pale. Lakini linyoka sasa, anzia huku. Nilipopata elimu ya huku, wakawa wana akili za kuzidi, yani wana akili, yani wanamfahamu Mungu kwamba wanafanana na Mungu sasa. Mungu akachukia sasa, ndo akawapa hii mili. Ndo hapo walipokosea, wakajiona wako uchi. Kwa pale kusema kwamba walijiona wako uchi, waliona wana mwili ambao sio, yani mwili huu ambao hawakuzoea, wakawa wanajificha kwa wale malaika wengine, yani ile miti mingine, wakawa wanajificha. Kwa kuwa uchi ni kule kwamba wamevikwa mwili ambao sio ya kwao. Yani huu mwili sijauzoea, kwa nikivikwa mwili nitajiona niko uchi, kwa sababu nimepata elimu ambayo iko juu ya mimi zaidi, imezidi viwango. Kwa hiyo elimu ile ya juu, hata ujuaji, unakuta mtu ana ujuaji fulani, ujue ndio hiyo elimu ambayo tuliipata pale huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ambao huo mti ni malaika. Kwa hilo ndo lilikuwa tunda ambalo Eva alikula, yale mafundisho ambayo aliyapata akampelekea na mume wake, tukakosea, ndo tukawa hapa. Lakini kabla hajakosea walikuwa wanamuona Mungu live. Walivyokosea ndio maana wakahitaji imani. Ndio sisi sasa hapa kwamba sisi tunaishi kwenye uzao ambao tayari walishakosea, tunahitaji imani ili tuweze kumjua Mungu zaidi. Lakini kabla hatujakosea tungekuwa tuna mili ya kuishi milele, lakini kwa kuwa walikosea, hakika tutakufa. Hakika tutakufa. Ndio neno limetimia la kusema hakika. Kwa toa yale mawazo kwamba walikuwa sijui nini, yalikuwa mafundisho ya juu zaidi, uweza wa juu zaidi ambao waliupata pale matunda. Ninapokufundisha hicho unachokipata, hilo ndio tunda la Roho. Kwa walipata mafundisho ambayo yanazidi kiwango cha juu zaidi. Ndio maana hiyo elimu ambayo Adamu na Hawa walipata pale bustanini, ule ujuzi wakaunyakua wale wazungu. Ndio maana wanaweza kutengeneza kila kitu kasoro roho ya mtu. Walichukua ule ujuzi. Ndio maana sisi tukawa tunadharaulika. Watu weusi hamna kitu. Wazungu wanatudharau, hamna kitu hao. So, lakini ujuzi waliuchukulia pale. Wanaweza kutengeneza kila kitu kasoro roho ya mtu. Kila kitu wanaweza, ilikuwa ni ile elimu. Kwa hiyo walipata elimu ya kumjua Mungu, yani walikuwa Eva anaanza kumchungulia Mungu yuko wapi kwa ile elimu. Mungu alikasirika kwa sababu ilikuwa sio elimu yao. Aliwaambia hawa malaika wote waliomo bustanini watawafundisha, lakini kasoro huyu malaika msimguse. Ndio maana walivyokula wakachanganyikiwa, wakawa wanaenda kujitupa kwenye ule mti wa uzima sasa wapate msaada, lakini Mungu akaweka ulinzi wa maserafi. Ukisoma vizuri utaona kwamba Mungu aliuzungushia ule mti wa uzima. Nyie mmekuwa wakufa, ndio maana tunakufa mpaka hivi leo. Hilo ndio lilikuwa tunda. Kwa hiyo pale wakati Adamu Yuko bustanini ambao halikuwa hahitaji imani yoyote, lakini sisi tunahitaji imani. Baada ya kuanguka tunahitaji imani ili tumjue sasa, kwa sababu tayari tukajikuta tumepigwa upofu. Waliona aibu kwa sababu gani? Wameshaanza kuona vitu vya shetani, ufalme wa shetani, yani huku duniani ndio kuna mambo ya ufalme wa shetani nini, ndio maana wakaogopa, wakasema hatuoni tena vya rohoni kule ambako tulikuwa tunaona, sasa hivi tumekuja tena kwenye ufalme wa giza. Kwa wakajikuta wako gizani, wamepigwa yale macho tena ya kuona kama walivyokuwa wanataka kuona, ile elimu ikatolewa shu.
Amina.
Ndio maana tuko hapa.
Amina.
Ukimtafuta Mungu kwa bidii, tunamtafuta kwa imani, kwa sababu tu baba yetu Adamu alikosea, lakini kachanzo ka Eva, yani sisi wanawake tuna vielele. Alafu tukienda kumwambia mume wangu kitu, unafikiri atapinga? Hawezi kutoboa.
Amina.
Sisi ndio chanzo cha kuijenga ndoa ikasimama, na sisi ndio chanzo cha kuivunja.
Amina. Amina.
Kwa sababu nitakachokipeleka mume wangu ataamini.
Amina.
Ilianzia bustanini hiyo. Nitaenda nitasema mume wangu pacha hanipendi, kuna 1 2 3, anaanza kumchukia pacha kwa sababu nimemwaminisha hivyo.
Amina.
Lakini nikienda kumwambia huyu ni mtu mzuri, hana shida, ataamini nilichomwambia kwa sababu ilikuwepo tangu kule. Ndio maana Adamu alipopelekewa hayo mafundisho akasema, na mimi mke wangu nikae nikusikilize, kwa sababu ulitoka kwenye ubavu. Yani alikuwa anajiona, Adamu alikuwa anajiona ndo huyu. Ndio maana mume wako mkipendana sana, yani anakuwa wakipigwa yeye, yani ukipigwa wewe anahisi amepigwa yeye, kwa sababu anajiona wewe yeye ndo wewe.
Amina.
Kwa sababu wewe umetoka kwenye ubavu wake, kwa anajiona, yani ukipigwa wewe anakasirika, anajiona yani wewe ndo yeye. Lakini ukiona eti akipigwa, acha tu apigwe, hamna upendo hapo nyie, danganyana. Nikipigwa mke wangu nikisikia sio amewekwa ndani, utumbo unakata wa uzao.
Amen.
Kwa sababu ninampenda.
Amen.
Lakini kwa kuwa upendo upo, awekwe tu ndani.
Amina.
Huo ni ubavu wako au ni masamva? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo malaika zake Mungu na Adamu kule kabla hajakosea walikuwa hawana haja ya imani. Lakini sisi ambao sasa baada ya kukosea tuna haja na imani. Tuna haja na nini? Na imani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tusome Yakobo 2:19. Yakobo 2 koni waweke jamani wazi, msije mkawa mnasema ile tunda lilikuwa hata mimi zamani nilikuwa naelewa ni hivyo, lakini ashukuriwe huyu Roho Mtakatifu aliyetupambanulia na kutuweka wazi ilikuwa ni kitu gani.
Yaani leo umetuelewesha kabisa, sisi tulikuwa tunajua tu.
Ilikuwa sio hivyo. Hata mimi zamani nilikuwa najua, nilikuwa natafutaga hivi, ndio maana nilikuwa sifundishi kwa sababu nilikuwa bado sielewi hivi hichi ni kitu gani. Mbona uchafu ulifanyika, mimi sitaki hata kuusikia. Kwa hiyo nilikuwa hata sitaki kuufuatilia. Yaani ilikuwa ni kitu cha ajabu. Eti alifanya mapenzi na nyoka akanogewa akahamia kwa mke wa jamani gete. Sasa kama walifanya na sisi tuendelee tu sasa. Yakobo 2:19. Mmefika? Inasema hivi. Mmefika wote? Yakobo 2:19. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni, tumefika? Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Mashetani yenyewe haya, mapepo, majini yanaamini Mungu ni huyu
mmoja.
Kwa sisi tunaamini Mungu mmoja, hata hayo mapepo ambako tunaambia toka yanaamini Mungu ni huyu mmoja.
Ni mmoja. Amina.
Lakini yakimuona huyo Mungu wetu yanatetemeka. Yanajua Mungu ni mmoja, lakini hayawezi kumsujudia Mungu. Yenyewe yakimuona yanatetemeka. Ndio maana mashetani ukipita mwana wa Mungu hivi ukakatiza pale, yenyewe yanatetemeka.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kama mashetani yanaamini Mungu ni mmoja, wewe unataka uamini miungu mingapi? Maana umeenda kwa waganga, umeenda wapi? Hata mapepo yanakushangaa kwa sababu na yenyewe yanajua Mungu ni huyu mmoja.
Amen.
Pamoja na kwamba hayamwabudu Mungu, yanatetemeka, yanajua ila ni mmoja.
Amen.
Hata yenyewe hayamsujudii huyo shetani wao ambao ni mbosi wao, yanajua Mungu ni mmoja. Kwa hiyo yenyewe inapewa tu kuongozwa, nenda huku, nenda huku, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Yanajua Mungu ni mmoja. Yanajua huyu aliye hai ni huyu mmoja.
Amina.
Kwa hiyo Unaniombea kama nani? Nilishakuona wewe mwenyewe wale wale.
Amina.
Una kona kona zako kweli, nasema wewe unaweza kunitoa mimi wewe? Ni wewe unaweza kunitoa? Linachachama kabisa. Kwa sababu linajua tabia zako, yaani linajua yale yanajuaga kila kitu. Wewe unaweza kunitoa wewe? Wewe mwenyewe ulivyo mchafu unaweza kunitoa?
Amina.
Kwa hiyo anajua wapi litatetemeka na wapi litaanza kugoma. Wewe huwezi kunitoa, mimi nakwambia. Lakini pia linaweza likakutisha, lakini unabidi ukomaa. Unaweza ukatishika tu ukakimbia, lakini komaa kama mwana wa Mungu, mwambie ninakuamuru toka. Litatetemeka na kutoka, kwa sababu hata lenyewe linaamini Mungu aliye hai ni huyu mmoja.
Amina.
Sasa kama mashetani yanaamini Mungu ni mmoja, wewe unataka uamini roho ngapi ngapi? Kwa amini Mungu ni huyu mmoja, ni yule aliyeumba mbingu na nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Mungu ni mmoja tu, hatuna miungu wawili, hatuna miungu watatu, tuna Mungu huyu mmoja.
Amina.
Basi hatutakiwi kuabudu kiumbe yoyote, bali ni muumba peke yake.
Amina. Amina.
Sifa zote peleka kwa Baba. Peleka sifa kwa Baba, usipeleke sifa kwa miungu wengine. Usimtumainie mwanadamu, usiwatumainie miungu. Na mashetani wako waganga wa kienyeji, ni mtu pale anaenda kwa ana heshima zote, anaambiwa usiku yaani kule kwa mstaarabu kweli huko umeweka na hivi, unamsikiliza mganga. Baba, jamani, matege sio matege, unarukaruka. Tunashindwa kukuelewa, una matege au uko sawa?
Amina.
Unarukaruka kwa mganga. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa imani inakujuaje sasa ili uwe na imani hiyo ambayo iko stable? Waibrania hiyo hiyo 11 tulikosoma mara ya kwanza mstari wa 6. Waibrania 11:6. Waibrania 11:6. Waibrania 11:6. Umefika? Imeandikwa hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu.
Amina.
Usipokuwa na imani haiwezekani, huwezi kumpendeza Mungu. Lazima utakuwa unakosea tu kwa sababu huna imani. Na ili umpendeze Mungu, kuwa na imani. Imani ni kitu kikubwa sana cha kuishinda dhambi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu kikubwa sana cha kuishinda dhambi. Lakini kama huna imani, huwezi kumpendeza Baba. Kama huna imani, huwezi kumpendeza. Lazima tu utaishi kutokumpendeza. Kwa sababu gani huwezi kumpendeza? Tunamhitaji Mungu ndani ya imani. Tunahitaji Mungu, tunahitaji neno lake litusimamishe, kwa sababu tuna asili ya dhambi ya pale bustanini. Tumeibeba, tuna hiyo asili ndani. Walikosea wale na sisi tukawa kwenye hiyo. Dhambi kubwa ilikuwa ni uongo wa Eva aliyodanganywa na nyoka, akadanganywa na nyoka, akaenda akala ile tunda, na ile tunda na Adamu na yeye akadanganywa na mke wake, kwa sababu ni bebi wake anampenda, na yeye akala. Bebi akikuletea kitu utakula tu, maana unajiona wewe ndio yeye, si umetoka hapa ubavuni. Akikuletea yai atakula nusu na wewe atakuletea nusu. Si mnapendana? Huo ndio upendo unaotakiwa. Ukiona haupo hivyo upendo ujue umepungua, anza kuutafuta urejee. Yaani nyinyi hata mimi nikae nyumbani kwako afu nimfundishe. Ila usione wivu wakati namfundisha. Ukiona mume wako haeleweki, niite gete one week na kuachia akiwa amenyooka hivi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Niite tu wiki moja mimi nikae nikutengenezee mume wako, lakini wakati namtengeneza usione wivu. Ukae kwa kutulia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwenye hili neno linalosema kwamba Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Kwa hiyo nikiwa namwendea Mungu lazima niamini kama yeye yuko. Lazima kwanza niamini kwamba yeye yupo. Sasa ili nipate hii imani, ili nipate hii imani ambayo nitaamini kwamba yeye yuko, nitaipataje? Nitajuaje kwamba hii imani sasa inaingiaje ndani yangu? Kitu cha kwanza, kuna vitu vitatu hapa. Kitu cha kwanza, unatakiwa kupata mafundisho ya kweli. Kupata mafundisho ya kweli, yani uyasikie na uyakubali. Upate mafundisho ya kweli. Kwa nikishapata yale mafundisho nitasikiliza. Naanza kuamini. Ndio maana tunaambiwa imani huja kwa kusikia. Nitaisikia, nitakubali. Kwa akisimama mchungaji hapa ananiambia kuna hichi, kuna hichi, yale mafundisho yakianza kuniingia, nikiyakubali, nimepokea mafundisho ya kweli ambayo yatapelekea kusimamisha imani yangu. Mafundisho ya uongo hayatasimamisha imani, yatasimamisha imani ya kule kule kwenye uongo.
Amina.
Lakini ya kweli yatakusimamisha kwenye huyo Mungu wa kweli.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ni mafundisho ya kweli, utasikiliza na utayakubali. Kitu cha pili ni kuamini imani ya kweli.
Amina.
Sijasimama kwenye ile imani ya kweli. Lakini nikishajua hivi vitu vitatu, nijue mafundisho ya kweli ambayo nitasikia na kuyakubali. Kitu cha pili, niamini kuwa imani hii nilionayo ni ya kweli. Na kitu cha tatu, nimeipokea ile imani ambayo ni ya kweli, imekaa ndani yangu. Hivyo ni vitu vingapi? Vitatu. Hivyo ni vitu vitatu. Vitu vitatu ambavyo vimekaa ndani yangu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuende tusome Ayubu 42:5. Ayubu 42:5. Ayubu 42:5. Ayubu 42:5. Ayubu 42 mstari wa 5. Utasoma. Tumefika? Imeandikwa, nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. Kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu. Mstari wa 5, nisome mstari wa 5 peke yake, nisiende wa 6. Nilikuwa nimesikia habari zako kwa kusikia kwa masikio, basi sasa jicho langu linafanyaje? Linakuona. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwamba kumbe nitaanza, nitasikia ile imani. Nitaanza kwanza, nitasikia. Ayubu na yeye alisikia, alifundishwa kwanza yale mafundisho akasikia.
Amina.
Aliposikia sasa akafanyaje? Akayashika na akaishika ile imani aliyokuwa nayo, ikakaa ndani yake.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo alianza kwa kufundishwa kwanza akasikia. Tusome Warumi 10:11. Warumi 10:11. Kitabu cha Warumi 10:11. Warumi 10:11. Tumefika yote? Tusome. Imeandikwa Warumi 10:11. Imeandikwa, kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hatatayarika.
Amina.
Kumbe ukimwamini, ukiwa na imani kuu, ukimwamini Kristo, ukamwamini huyo Kristo ambaye alitufia msalabani na baba yake ambaye ni Mungu wa majeshi, hautatayarika, hautatetereka. Utasimama imara kwenye imani ile ya Bwana. Utasimama imara kwa ajili ya imani yako, kwa sababu haikutikisi. Unakuwa imara, unakuwa kama mlima Sayuni.
Amina.
Hautateteseka, hautatetereka, hautatikisika.
Hiyo ndo imani ya Baba aliye hai.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Twende tena tusome Yohana 7:16. Yohana 7:16. Tasoma Yohana 7:16, imeandikwa, basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka. Narudia tena, Yohana 7:16 imeandikwa hivi, basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni ya yeye aliyenipeleka. Kumbe tunatakiwa kupata mafunzo ya yule aliyemleta Yesu ambaye ni Baba wa mbinguni.
Amen.
Anasema hata yeye Yesu kwamba haya sio yangu bali ya yeye aliyenipeleka ambaye ni Mungu Baba. Alimtuma mwanaye wa pekee akatuletea hayo mafundisho ambayo ni neno lake likae ndani yetu. Likishakaa ndani yetu tunapata ile imani ambayo ni thabiti.
Amen.
Tukishaipata ile imani ambayo ni thabiti, tunaweza hata kuambia mlima huu ng'oka, ukang'oka. Wewe gonjwa ondoka ndani yangu, linaondoka. Wewe kinani nani kichomi ondoka ndani yangu, pisha linaondoka, kwa sababu nina imani ya kung'oa hicho kichomi. Nina imani ya kuweza kuteketeza vyote ambavyo ni kinyume na imani yangu.
Amina.
Kwa imani zote za vibwengo, nyamkera, viwaganga wa kienyeji ninaweza kuzipangua kwa sababu nina imani ya yule asiyetikiswa na chochote.
Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Twende tena Yohana 14:24, hapo hapo. Yohana 14:24, Yohana 14:24 imeandikwa. Yohana 14:24. Imefika eh? Tasoma, imeandikwa, mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Alikuwa anasema Kristo hapa kwamba hata mimi sio langu, ila la Top Manyota aliyenituma hapa duniani. Kwa hilo ndio tunatakiwa kulishika neno la Baba, kwa sababu hata Yesu mwenyewe ni neno, akinena imekuwa. Kwa hiyo hilo neno likikaa ndani yetu, ambao huyo Kristo ndio neno, likikaa ndani yetu, ukisema kila jambo litatokea, kwa sababu lina imani ambayo ni ya kweli.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu twende hapo hapo kwenye Mathayo. Twende kwenye Mathayo. Tukaona historia ya jemedari mmoja wa vita hapa. Kuna baba mmoja alikuwa ni jemedari. Mathayo 8. Mathayo 8. Mathayo 8. Mathayo 8. Mathayo 8 mstari wa 5. Nitasoma wa 5, nitaenda taratibu mpaka mstari wa 10. Mathayo 8 mstari wa 5 tutasoma mpaka wa 10, tumuone kulikuwa kuna jemedari mmoja hapa. 8 mstari wa 5. Tumefika eh? Imeandikwa hivi: hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa, amepooza, anaumwa sana. Mstari wa 7. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yesu yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atafanyaje? Atapona. Mstari wa 9. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyowekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, anafanya. Mstari wa 10. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna Hii kwa yeyote katika Israeli. Naona hiyo historia ya huyo akida. Mmeiona eh?
Amina.
Kwamba alikuwa ana imani, yani ameenda na imani mpaka Yesu alishangaa. Kwamba anaambiwa ni mtumishi wangu anaumwa, akasema nitakuja nimponye, akasema sitaki uje. Wakati jamani yule akida alikuwa mwilini, lakini alikuwa tayari mawazo yake yameshaingia kwenye ulimwengu wa roho. Ameshawaza kwamba ukuu wa Yesu, alishamuona Yesu. Yesu ana uwezo, ana nguvu, ana uwezo, ana nguvu, ana kila kitu. Kwa aliingia rohoni, akawa anaona malaika zake tayari wameanza kutenda, kwamba akiwaambia hivi wanafanya, akiwaambia nenda wanaenda, akiwaambia fanya wanafanya.
Amen. Amina.
Akasema Bwana, hapana, wewe huwezi kwenda. Kama nina imani ya kuona wale malaika wanaweza kutenda, wale ndo waende wakatende, ila sio wewe.
Amen.
Mungu akasema, ndio maana akashangaa hakuna mtu mwenye imani kama hii, kwa sababu aliona ameshaingia rohoni, ameshaona malaika zangu, ameshaona kazi za mimi Yesu ninazozitenda, ameshaona vitu vingi ndani, ameshaona kwenye ulimwengu wa roho tayari kwamba yupo anawaambia askari nenda huku anaenda, nenda hivi anaenda. Kumbe hata wewe una uwezo wa kuwaambia vile. Tayari alikuwa ameshamiliki ile imani katika mwili.
Amen.
Kwa hiyo andiko ukilisoma katika mwili utasema utaliona katika mwili kwamba alikuwa na askari zake chini anawaambia nenda.
Amina.
Alishaingia rohoni akaona anawaambia malaika hivi wanaenda, fanya hichi wanafanya. Hiyo imani hebu ilete katika mwili sasa, ifanyie kazi.
Amina. Amina.
Ndio imani ambayo Yesu aliiona katika roho, akasema una imani kuu. Ina maana tayari yule akida alikuwa ana imani ya asili, imani ya huyu Kristo, imani ya huyu Bwana wa majeshi. Akaona kwamba ninaweza nikawatuma watumishi wangu ambao ni malaika, nikiwaambia nenda wanaenda na kumaliza lile tatizo, sio lazima wewe uje.
Amen.
Kwa sio lazima mchungaji aje, ila naweza nikakwambia wewe nenda sehemu fulani na ukafanya.
Amina.
Malaika unao, unaweza kumwambia malaika wako nenda sehemu fulani ukamalize hiyo kesi, mimi nikute imeisha, na akaenda, kwa sababu malaika ni mtumishi wako.
Amina. Amina.
Kwa hiyo ukiona kuna zagazaga wanakusema malaika, kashughulike nao. Bwana Yesu asifiwe. Hata usihangaike kuumiza kitu, wamenisema ibada kuli nzima nimesemwa, malaika hizo njemba kashughulike nazo.
Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Hata usisumbue kichwa chako kuumiza kichwa chako. Kwa imani ya huyu jemedari, imani ya huyu akida ilikuwa ni imani ya ajabu. Yesu alivyoiona hiyo imani, tayari kwenye ulimwengu wa roho watumishi wake wale malaika walishaenda wakamgusa yule mgonjwa, akaambiwa ondoka, imani yako imekuponya.
Amina.
Alivyoenda akakuta mgonjwa alishapona. Nani kamgusa? Watumishi wa Bwana walishaenda kule wamefanya kazi.
Amina.
Na wewe una malaika.
Amina.
Mwambie malaika hapo ulipo, popote pale unapoendaga, malaika waga yuko hapa. Ila tu ukitenda dhambi yupo, lakini hafanyi chochote. Yuko hapa, yani hakuna sehemu unaenda huna malaika. Lakini je, anatenda kazi au hatendi? Kama hatendi, na maana wewe umejaa masamba, umejaa manini?
Amina.
Mauti, yani wewe uzinzi, wewe kusengenya, wewe. Kwa yuko tu hapa anakusikilizia, anakuangalia tu hivi. Hafanyi kazi, anakucheki tu hivi. Anasema usiku akiacha uongo ndo nitamsaidia. Kwa unarushiwa limshale la uchawi na kupata. Kwa sababu gani? Malaika hafanyi kazi. Hafanyi kazi kwa sababu wewe unaishi maisha ambayo haustahili kumweka yule kazini. Kwa hiyo ukitaka malaika aingie kazini, kuwa mtakatifu. Mwambie malaika, nikikuamrisha unaenda kwa sababu gani? Mimi mwenyewe ni wa Kristo, mimi mwenyewe ni wa Bwana. Nikisema malaika zangu nenda pale kwa mama Ibu pale, kaweke mambo sawa kabla mimi sijafika pale, nikute kuna kiti kikubwa ambacho nitakaa mimi pale nitengenezwe nywele. Unakikuta kwa sababu nimetanguliza yule anaenda kutuliza ghasia.
Amina.
Umemtanguliza kule, wewe unakuta mambo shwari. Ukifika pale walikuwa wanakuchukia, wanaanza kukukumbatia.
Amina.
Kumbe kuna umemtuma mtumishi wako. Kwa kumbuka, malaika unamtuma popote, wewe ni mkubwa kuliko malaika.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo hebu tuwaone hawa malaika sasa, kwamba huyo malaika ukiwa mtakatifu unaenenda sawa sawa na Mungu, malaika ikirushwa mshale anadaka. Ndio maana siku nyingine unalala hata huombi, lakini yupo anakulinda. Unalalaga hata huombi, yani wewe umechoka zako, kitanda kikwapi, hata usemi tu baba yangu asante, naomba unilinde. Yupo yeye anakulinda kwa sababu ni wajibu wake kukulinda.
Amina.
Sasa ukikosea ukaenenda visivyo, unamwazia mwenzio vibaya, yuko hapa lakini hafanyi kazi, anashangaa tu, unapigwa mavita, unaamka unaumwa huku. Kwa sababu gani? Ameona wewe haupo sawa, hawezi kutenda kazi ndani yako. Tusome Ayubu 33. Ayubu 33 mstari wa 22 mpaka wa 24. Tusome hapa Ayubu. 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 Ayubu 33. Ayubu 33 mstari wa 22 mpaka 24. Nitasoma 22. Anasema, naam, nafsi yake inakaribia shimoni na uhai wake unakaribia waangamizi. 23. Kwamba akiwepo malaika pamoja naye, mkalimani mmoja katika elfu, ili kumwonyesha binadamu hayo yampasayo. Mwamuona huyo malaika kazi zake. 24. Ndipo amwoneapo rehema na kusema, mwokoe asishuke shimoni, mimi nimemuona ukombozi. Nimeuona ukombozi. Kwa hiyo kuna muda malaika anakuombea rehema, maskini wewe hata hujui. Unafanya vitu vya ajabu ajabu huko. Ili usimuuzi malaika, ili uenende sawa sawa na Bwana anavyotaka, ili malaika wako awe anakulinda kwa chochote kikitokea, hata kama umesahau yupo. Yaani yeye ulishapewa na Mungu, ni special kwa ajili yako. Wewe mwambie aisee, rafiki yangu, nenda sehemu fulani kaweke mambo sawa. Ndio maana unatembea na malaika. Unaweza ukafika sehemu fulani watu walikuwa wanakusema vibaya, wakafika wanaanza kukuogopa, unajiuliza kwani nina nini? Yupo kamanda aishaweka mambo sawa. Anasema nyinyi mnamsema mnamjui kama ni mwana wa ufalme? Hamjui? Wanakamatwa vinywa kimya. Malaika yupo kazini. Kwa hiyo malaika anatenda kazi pale, mimi nikiwa sawasawa na Bwana, ninaenenda sawasawa, ninatii sheria na amri zake, pia nina neno la kweli ndani yangu. Nikiwa nina la uongo, yeye hahusiki kulinda cha uongo, my dear. Umeenda kwa mganga atakaa tu, yani yupo lakini hakulindi. Unaenda pale na yeye yupo. Yani popote unapoenda yupo. Ila sasa atatenda kazi, atakulinda. Kwa hebu mshawishi malaika akulinde, asikuache hivyo ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa popote unapokuwa, malaika wako wa ulinzi yupo. Tumeona hapo kwenye hiyo Ayubu 33 mstari wa 22 mpaka 24, utasoma tena utarudia. Kwa hiyo wewe ndio unampa malaika nguvu ya kukulinda. Kwa sababu gani? Vile ambavyo wewe unaenenda, vile ambavyo wewe unaishi, ndivyo unampa malaika nguvu ya kukulinda wewe. Lakini ukienenda kinyume na mapenzi ya Mungu, malaika hawezi kukulinda. Wala huwezi ukamwamrisha sehemu akakutii, kwa sababu wewe mwenyewe haujatii. Ukitii utafurahia maisha. Yaani unaenda kule mambo yashaweka, hamna hata shida kabisa. Tusome andiko la mwisho tumalize. Wakorintho wa pili 12:7. Wakorintho wa pili 12:7. Korinto wa pili. Wakorintho wa pili 12:7. Wakorintho wa pili 12 mstari wa 7. Nitasoma. Imeandikwa hivi. 12:7. Anasema, ilikuwa ni habari ya Paulo hapa. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Huyu alikuwa nani? Paulo. Narudia tena mstari wa 7. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo ninalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Mnataka kuniambia hapa Paulo, Roho Mtakatifu hakuwepo? Alikuwepo. Malaika wake wa ulinzi hakuwepo? Alikuwepo. Kwa nini walimwacha apate huo mwiba? Si ndio? Paulo alianza kujivuna kwa sababu ya wingi wa mafunuo aliyokuwa amepewa na Mungu. Lakini Roho Mtakatifu yupo na malaika wapo, wakakaa kimya kwa sababu umeshafungua mlango.
Na Roho Mtakatifu anaweza akatoka akakaa hapa pembeni. Umeshafungua mlango wa kujiinua na kujivuna, wenyewe wanakaa pembeni, wanakuacha mwenyewe pale. Sio kwamba hakuwepo, alikuwepo, lakini hawakufanya kazi yoyote kwa sababu amefungua mlango wa mabaya. Ameanza kujivuna, ameanza kujiinua kwa sababu ya yale mafunuo Paulo alikuwa anaona vibaya mno. Ndio maana alipewa ule mwiba, alikuwa analetewa mafunuo ya ajabu. Ndio maana ni mtume aliyeandika vitabu vingi kuliko vitabu vyote, kuliko mitume wengine. Kwa alivyoanza kujivuna, nakupa tu mfano kwamba ukishaanza kujivuna, ukishaanza kufanyaje, wanakuacha. Roho Mtakatifu kwa Paulo alikuwepo na malaika alikuwepo, lakini alimuacha. Kwa na wewe usipokuwa sawa sawa, Roho Mtakatifu anakuacha na malaika zako anakaa pembeni, wewe unaenda mwenyewe. Ndio maana shetani anakupiga kama Paulo alivyopigwa hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo imani ni vile wewe ambavyo unaishikilia. Ukishaishikilia na imani yenye neno la kweli ndani, utasimama sawa sawa, kila kitu hakitakushinda, wala huwezi kujivuna kama neno liko ndani. Huwezi kujivuna wala huwezi kujiinua. Hata uletewe maandiko mengi. Ndio maana kuna mlango ulifunguka kwa Paulo akaanza kujivuna, ni shetani. Funguka mlango na shetani likaingia mle ndani. Tunawaona kina Yuda Iskariote walimsaliti Yesu, si ndio?
Amina.
Unataka kuniambia alikuwa sio mwanafunzi wa Yesu yule? Alikuwa na Roho Mtakatifu au alikuwa hana? Alikuwa nao. Malaika wa ulinzi walikuwepo. Sasa kwa nini amemsaliti Yesu? Kuna mahali mlango ulifunguka, shetani akaingia.
Amina.
Yaani akiingia dakika moja shetani utafikiri sio Yuda yule ambaye alikuwa ni mwanafunzi. Kamata Yesu ndio kupeleka. Unajiuliza hivi ndio huyu Yuda? Na yeye nani mwanafunzi mwingine? Petro. Kabla jogoo hajawika mara tatu utanisema alikuwa ni nani? Petro, si ndio? Umeona alichokifanya? Kwani Petro hakuwa na Roho Mtakatifu? Alikuwa naye. Hakuwa na malaika wa walinzi? Alikuwa naye. Mbona alifanya hayo? Mlango ulifunguka mahali, shetani akapata mlango. Na akishakapata shetani mlango, anautumia kwa dakika moja, amefanya mambo makubwa. Kwa dakika moja Petro alisaliti, kwa dakika moja Yuda ndo huyo aliyomsaliti Yesu. Hivi Yuda alisamehewa au hakusamehewa?
Alisamehewa.
Alisamehewa. Alijinyonga au hakujinyonga? Alijinyonga? Na uhakika. Yuda Iskariote. Kwa hapo ndipo unaona sasa, hata kama una Roho Mtakatifu aina gani, hata kama una malaika wa aina gani, shetani akiamua kuingia na kuingia tu. Usiseme huyo Vero ni mtumishi wa Mungu mkubwa, kwa nini amefanya haya? Ujue kuna mlango nilifungua, shetani akapata mlango. Kwa hiyo niombee, usianze kuninyoshea mkono. Hapa naweza kuja na limimba likubwa hivi kaza kuulizana imekuwaje? Kuna sehemu mlango ulifunguka na mimi nikapata mpenzi. Bwana Yesu apewe sifa. Niombee. Kwa hiyo usije ukashangaa siku moja hii imekuwaje, imekuwaje, imekuwaje. Kwa hiyo hata we mlango unaweza ukafunguka. Lakini hebu jitahidi imani ikae ndani ili huo mlango usifunguke. Na siko tayari mlango ufunguke kwa sababu ukifunguka nitapigwa na shetani. Nitashindwa hata kukuhubiria hapa.
Amina.
Nitaenda tu kukaa huko, yani mara naumwa hichi kwa sababu shetani ameshanipiga. Silikuwa ninawapiga kwa wakinipata watanishughulikia kweli kweli.
Amina.
Yaani nitakuja hapa hips hata hili sina. Yaani utaona hivi ni mama yule kweli. Hivi aliugua nini? Hiki sebusebu au ugonjwa gani? Mnaanza kunikagua. Niombeeni.
Amina.
Amina.
Ombea utumishi wako, muombeeni mchungaji, ana vita. Kwa sio kasema bwana yeye anatuombeaga kwa na yeye ana vita kwa sababu na kina Yuda Iskariote walikuwa wanafunzi wa Yesu, tena rafiki yake na Yesu wa karibu.
Amina.
Ambaye alikuwa anaweza kula kijiko kimoja sijui na nini Petro anakula na Yesu kwenye sahani moja, lakini bado alimsaliti. Sembuse Vero, sembuse mchungaji Ana, sembuse wewe. Hebu simama kwenye imani. Usiamini kwamba mimi hapa niko sawa sawa. Hakuna kitakutikisa. Shetani akipata mlango unatikiswa. Inatokea ugomvi kwenye ndoa, ndio umefungua mlango wa shetani kuingia, anawatikisa. Mmegombana na rafiki yako, mmefungua mlango wa shetani kuwatikisa.
Kwa nini yani maneno maneno yale? Acheni, mnafungua vinywa vyenu, vinafungua milango ya kutokufanikiwa kwenu, ya kutokusonga mbele kwa sababu ya vinywa vyenu vichafu. Malaika wanakaa pembeni, hawatawalinda kwa sababu umefungua mlango mbaya. Hebu simameni. Mtoto wako amekosea, mwambie mwanangu, hapa kuko hivi, hapa kuko kunapohusika kuchapa chapa. Ambako hakuhusiki kuchapa, usitamka maneno magumu sana yakamfumba. Mwambie mwanangu, hapa tunafanyaga hivi, hapa hivi, hivi, yaani ukamchapa kuliko kuongea kauli ngumu ambazo yani mtoto akikaa baadaye zinaanza kuja. Mama ameniita mbwa. Kwa hiyo mimi nafanana na mbwa eh? Kauli ngumu kweli. Mwisho wa siku mtoto baadaye atakuwa tuna hizo tabia ulizokuwa unamtamkia, atakuwa na tabia za kiumbwa umbwa, za kinguruwe nguruwe, za kinini nini nini nini. Tulinde sana vinywa vyetu. Sawa, ni watoto wanakosea. Muite, mwambie mwanangu, hapa kuko hivi, hapa kuko hivi, alafu Mungu hapendi hichi. Hebu acha. Na kafimbo lazima kawepo tu hapo. Kwa sababu lazima tuambie tusichape. Ah, fimbo mimi waga ipo tu pale pale. Yaani ukileta za kuleta fimbo, my dear, umeona kosa lako liko wapi? Hujui, kaa hapo. Kosa lako liko hapa, hapa, hapa. Kwa unatakiwa hapa acha, simama hapa, utakuwa rafiki yangu. Nipe 5. Unalia, unanipa na 5, usiponipa na kupiga tena. Unanipa, alafu unaenda. Hey, yaani ananipa huku iko hii 5. Alafu anaenda huku unalia. Tunapatana mimi na wewe tumepatana, si ndio? Tumepatana mama. Haya, nenda. Mfanye mtoto wako kuwa rafiki yako, usimfanye mtoto kuwa adui yako.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usimfanye mtoto wako kuwa adui yako, atashindwa kukuambia hata vile ambavyo anafanyiwa kitu kibaya. Si anakuogopa.
Amen. Amen.
Sema nikamwambie mama, Lakini ukiwa rafiki yako, ukimwambia, ukimchapa na mwambia tumepatana. Hii ukiacha hii tabia hamna shida kabisa. Akirudi amefanyiwa kitu kibaya sijui na mwalimu, sijui atakuja kukuambia. Hata kama amebakwa sijui atakuja kukuambia, lakini ukimtisha hakwambii. Ataendelea tu kumomonyoka, kumbe alishagabakwa siku nyingi, hujui, anaogopa kukuambia kwa sababu hujamfanya mtoto wako kuwa rafiki yako. Hebu mfanye kuwa rafiki, tunamalizana na maisha yanaendelea, nipe 5. Na kwa hiyo ukirudi, atakuwa tu ana hamu, nimwambie mama hichi, nimwambie mama hichi. Tena sisi kina mama, kuwa marafiki wa watoto wako. Kuna vitu wanakuficha kwa sababu wewe ni mkali.
Amen.
Najijua kwa sababu hata mimi ni bouncer tu kama wewe. Kwa hivyo inawezekana hata mimi wewe afadhali. Kwa ukianza kutaka kumwambia mtu eti Benita aje aniambie, anaanza kujiuliza, hey, hapa nikamwambie mama, hakuna kabisa. Huyu hapa muulize. Haji anawaza sijui nianzie wapi. Sijui nianzie wapi. Mpaka sasa uanze kumjenga yeye pacha. Ukipata shida njoo niambie. Unakuta sasa akipata shida mama, kuna 1 2 3. Hapa tunafanyaje? Hapa rafiki yangu umekosea. Hapa weka hivi, hapa weka hivi, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Fanya mtoto wako rafiki. Atakwambia kila kitu. Lakini bouncer he he he, hata moja hakwambii. Yaani akifika tu akiingia anarukia huko. He, mama kaja. Yaani umekunja sura kama ya punda. Rr, rr. Lakini hatuishi hivyo. Kama una imani ya Kristo imeshakutengeneza kuwa na imani, kuwa na amani na kila mmoja. Awe amekutendea baya, awe zuri, akikuangalia tu anapata utiisho, anabadilika mwenyewe. Alikuwa ameshakuloga, hajakuloga, atabadilika tu kwa sababu yupo anayemtisha yule.
Amina.
Amekaa ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa na imani lenye nguvu, siri ya imani. Siri ya imani yenye nguvu ndio hiyo tumeisoma kwamba ni siri na nguvu ya imani imekaa ndani yako siku ya leo. Simama hapo ulipo. Mimi niishie hapo kwa siku ya leo. Barikiwa na Bwana tu uweze kusimama pale ambako Mungu amekukusudia kwa imani iliyokuu, ukasimame sawa sawa na vile Bwana alivyokukusudia. Mwambie Mungu kwa imani ya kweli niliyoisikia leo, ambayo imebeba neno la kweli, initakase, niwe huru. Kama ni magonjwa, kama ni nini, kama ni kugombana, roho za hasira zikaondoke, nikaanze upya na wewe Bwana, ili malaika wangu ulionipa kwa ajili ya kunilinda akafanye kazi yake.
Bwana Yesu apewe sifa. Hebu kila mtu afumbe macho amtafakari Bwana, amwambie Mungu, ninataka kuvuka kwenye eneo fulani, sina imani bado, ninawaamini waganga wa kienyeji, bado ninaamini vitu visivyo sawasawa, bado ninaamini vitu ambavyo sio, ninahitaji kuvuka. Wewe mwambie Mungu tu kimoyo moyo, unajua wapi umeshindwa kuvuka, mwambie Mungu. Yamkini kuna ugomvi kwenye ndoa, mwambie Mungu, huu ugomvi unatusababisha imani zetu zinashuka na shetani anapata nafasi. Yamkini ni ugomvi wa ndugu, huu ukoo wetu, Mungu kaingilie kati. Hawa ndugu zangu ukaingilie kati. Na mimi ninahitaji mume nikapate mume, na mimi ninahitaji kitu fulani nikapate. Mwambie Mungu, moyo wako useme na Roho Mtakatifu, moyo wako ukaseme na Bwana. Usiniambie mimi, mwambie Bwana na mimi nitaomba. Baba yangu na Mungu wangu, ninakutukuza Baba kwa ajili ya wanao. Bwana Yesu, neno lako la ukweli Baba Mungu, neno lako la ukweli ambao Baba ni neno la Kristo, ambao Baba ni neno lako Mungu uliyeumba mbingu na nchi, linaenda kutembea kwa kila mmoja mmoja, linaenda kukaa kwa kila mmoja mmoja, linaenda kukaa kwa kila mmoja, linaenda kukaa kwa kila mmoja, linaenda kutengeneza kila mmoja mmoja. Aliye na magonjwa yanaondoka, aliye na mambo mabaya ndani yake yanaondoka, aliyejaa hasira, neno lako Baba linaenda kupita na kutakasa, maana neno lako ni upanga, linaenda kukatakata kila mabaya yanakaa pembeni. Baba ukasimame na wanao, Baba ukasimame na kuwafundisha imani iliyo kuu ikakae ndani yao, imani iliyo kuu ikakae ndani yao, na hiyo imani inasababishwa na neno lako likakae ndani yao, kwa jina la Yesu, amen.